Nĩikwenda ĩ. Ngũcũ nĩ ngũcũcũ, ngũcũ nĩ ngũcũcũ, gũkamana ndiume iria nĩngũgĩra ira.
Nĩngũgĩra ira ciana ikona gĩa kwĩhaka rwambo rũru no rwa itimũ kĩrĩnya ĩiyũ ae ae ĩiyũ.
Ndainire ngĩrwa, ndainire ngĩrwa, Ndaina rũrũ nĩnguona nĩngũgĩra ira.
Ĩiyũ. Ĩiyũ. Nĩngũgĩra ira ciana ikone gĩa kwĩhaka rwambo rũru no rwa itimũ kĩrĩnya ĩiyũ ae ae ĩiyũ.
Ndĩmũriganĩre, ndĩmũriganĩre, ĩkĩingĩrĩa ndirikane nĩngũgĩra ira.
Nĩngũgĩra ira ciana ikona gĩa kwĩhaka rwambo rũru no rwa itimũ kĩrĩnya ĩiyũ ae ae ĩiyũ.
Nĩngũkũria kĩũria, nĩngũkũria kĩũria, cimbe gĩthiĩ waikaire ha nĩngũgĩra ira.
Ĩiyũ. Nĩngũgĩra ira ciana ikona gĩa kwĩhaka rwambo rũru no rwa itimũ kĩrĩnya ĩiyũ ae ae ĩiyũ.
Njũgũma ngũnyinĩ, njũgũma ngũnyinĩ, Yani ũtukũ nĩgĩũkaga nĩngũgĩra ira.
Ĩiyũ. Ĩiyũ. Nĩngũgĩra ira ciana ikone gĩa kwĩhaka rwambo rũru no rwa itimũ.
Nigetha igikinya thaa 8:30 ithuothe tukorwo tuikarite kũrĩa hau White Castle. Nĩ tondũ sisi si ndio host. At least ageni magĩũka rĩ matũkore, ti ithuĩ tũkore ageni mekire atĩa, nĩ makinyire. Twagĩrĩirwo ageni magĩũka matũkore mũciĩ. Koguo nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩ ngwenda tũhoe, na twarĩkia kũhoya tũkũrĩa self service. Ũke haha wekĩre, hena kamũcere, hena stew na hena mboga. Wĩkĩrĩre kũringana na harĩa ũrona arĩa mahũna ta maigana ta niĩ rĩ, ũgagĩkĩra cihuana atĩa oro ũguo. Na nĩ twĩkĩre irio nyingĩ tondũ kũrĩa irio cirĩanjia gũcabwo hwaĩ-inĩ kwanjia 6 ona rĩngĩ thaa 1. Koguo nĩ wĩyohe kabisa kabisa, githĩ tiguo? Haya, na nĩ ũndũ wa ũguo ĩ, rekei tũhoe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakushukuru, tunasema ni asante ni kwa ajili ya masaa na wakati huu ambao umeweza kutujalia kila mmoja wetu. Baba mwema, tunakuomba, tunakushukuru ni kwa ajili ya hii siku ambayo tuliomba na tuliweza kuipangilia kwa muda mrefu, lakini leo hii Mungu wetu umeweza kutukusanyisha pamoja. Tunaweka shughuli ya leo mikononi mwako, wacha ikaweze kuwa ya baraka. Baba mwema, mbele yetu tuko na chakula, tunaomba ukibariki, ukikitakase, ili tunapoenda kukipokea kikaweza kuwa cha manufaa ndani ya miili yetu, nasi tukaweza kutumikia wewe vyema. Na pia Mungu wetu tunakuomba uwakumbuke wale ambao hawana. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu tumeomba na hata kuamini. Amen. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Enyi watu wangu, sikilizeni sheria yangu, mimi sheria yangu.
Yakobo na sheria aliweka kwa Israeli, nayo iliwa hao baba zetu, wawajulishe kwa wana wao.
Now, hear this. Enyi watu wangu, sikilizeni sheria yangu, mimi sheria yangu. Hakika. Enyi watu wangu, sikilizeni sheria yangu, mimi sheria yangu. Hakika.
Tega masikio
kwa maneno ninayosema, ninayosema. Nifunue kinywa changu, niyatamke mafumbo ya kale. Nifunue kinywa changu, niyatamke mafumbo ya kale. Nitazitangaza sifa zake Maulana, nitalihubiri neno lake Mungu wangu. Viziwi wasikie, vipofu waone. Mimi nasema ningekuwa upepo, mimi ningevuma,
ningekuwa radi,
mimi ningenguruma, ningekuwa king'ora, ningetoa sauti ya kufahamisha wote kuwa wanaweza. Mimi nasema ningekuwa upepo, mimi ningevuma,
ningekuwa radi,
mimi ningenguruma, ningekuwa king'ora, ningetoa sauti ya kufahamisha wote kuwa wanaweza.
Kitambaa ya altare tumesema jumuiya ya nini?
Jumuiya ilipoteza.
Liwe nanyi nyote.
Na liwe rohoni mwako.
Karibuni katika adhimisho la misa yetu. Misa hii ni ya shukurani kwa ajili ya hatua ambayo kijana wetu ameweza kuchukua, na tunapokusanyika hapa tunataka kuomba Mungu aweze kuendelea kumbariki mahali popote alipo, aendelee kumuimarisha kiimani, aendelee kumjalia hekima na ujasiri kama vile Kristo alivyoweza kukua akiwa na hekima na ujasiri. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Karibu na watumishi wako na waonyeshe wema wako wa milele hao wakuombao, na kwa hao wanaojisifia kwamba wewe ndiwe muumba na mtawala wao, utengeneze upya vilivyoumbwa na kuvihifadhi vilivyotengenezwa. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele.
Amina.
Somo katika kitabu cha nabii Yeremia. Mwanzo wa utawala wa Yoakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda. Neno hili lilifika kutoka kwa Bwana likisema, Bwana asema hivi, nenda ukasimame katika uwanja wa nyumba ya Bwana, ukaseme juu ya miji yote ya Yuda inayokuja kuabudu katika hekalu la Bwana. Ukayapie maneno yote niliyokuagiza kuiambia, wala usiache hata neno moja. Labda watakusikiliza, watarudi kila mtu akiacha njia yake mbaya, nami nitajua na kuacha mabaya niliyokusudia kuwatendea kwa sababu ya uovu wa matendo yao. Uwaambie, Bwana asema hivi, kama hamnisikilizi wala hamwendi kwa kushika sheria yangu niliyoweka mbele yenu, kama hamsikilizi maneno ya manabii, ndiyo watumishi wangu ninaowatuma kwenu, wanaowatuma asubuhi na mapema, wala ninyi hamsikilizi, basi mimi nitafanya hekalu hili kuwa kama Shilo, na mji huu nitaufanya uapizwe na mataifa yote ya dunia. Makuhani, manabii na watu wote wakamsikia Yeremia na anasema maneno hayo katika nyumba ya Bwana. Ikawa Yeremia alipomaliza kusema maneno yote Bwana alimwagiza kuwaambia watu wote, makuhani na manabii na watu wote walimkamata wakisema, kufa utakufa. Mbona umetoa unabii kwa jina la Bwana ukisema, nyumba hii itakuwa kama Shilo na mji huu utabomolewa wala hautakaliwa tena na mtu? Hapo watu wote wakamkusanyikia Yeremia katika nyumba ya Bwana. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Zaburi ya kutikizana. Kwa wingi wa rehema yako unijibu, e Bwana.
Kwa wingi wa rehema yako unijibu, e Bwana.
Kwa wingi wa rehema yako unijibu, Sio kweli. Nirudisheje vitu nisivyopokonya, vitu nisivyopokonya? Maana kwa ajili yako ninavumilia fedheha, aibu imenifunika uso wangu. Nimekuwa mgeni kwa ndugu zangu, mtu asiyejulikana kwa wana wa mama yangu. Maana wivu wa nyumba yako umenimaliza, laumu zao wanaokutukana wewe zimenipata. Sala yangu inakuelekea, E Bwana, wakati wa neema yako. E Mungu, unisikilize kwa wema wako mkubwa, kwa uaminifu wako wenye kuniokoa. Neno la Bwana ladumu milele, ndilo neno mlilohubiriwa katika habari njema.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Wakati ule Yesu alienda nyumbani kwake, huko aliwafundisha watu katika sinagogi lao, hata wakashangaa na kusema, "Amepata wapi? Amepataje hekima hii na uwezo na miujiza? Je, huyu si mwana wa seremala? Na mama yake haitwi Maria? Na kaka zake si Yakobo, Yosefu, Simoni na Yuda? Na dada zake wote hawakai nasi hapa petu? Basi hayo yote ameyapata wapi?" Wakakazika kwake. Yesu akawaambia, "Nabii hakosi heshima isipokuwa katika mji wake na nyumbani mwake." Huko hakufanya miujiza mingi kwa sababu ya ukosefu wao wa imani.
Injili ya Bwana.
Sifa kwako, ee Yesu Kristo.
Neno la Bwana ladumu milele, ndilo neno mnalodhuriwa katika habari njema. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele amina.
God is good And all the time.
all the time. God is good and that is nature. Wow.
Mpo?
Tupo.
Muulize mwenzako upo?
Upo.
Muulize umefuata nini hapa? Si kila mtu anajua kile ambacho kimemleta hapa, eh? Na of course tuko hapa kumshukuru Mungu kwa mema mengi ambayo anatujalia. Tukiwashukuru wasomaji wa leo. Ndio msichana ameimba vizuri, si ni kweli? Tumpatie makofi. Ndio maana kila saa huwa nawaambia mpeleke watoto wenu mashule ya kanisa, mnakataa. Huyo mtoto anasomea St. Irene. Hii mambo ya kupeleka peleka watoto huko vijijini utaacha, mwambie mwenzako utaacha. Ati St. Malemba Primary. So tumekusanywa hapa na familia ya Samuel Njagi, na wanapotuleta hapa Samuel pamoja na mwenzake Purity wametuleta hapa ili kumshukuru Mungu. Of course wanamshukuru Mungu kwa yale mengi ambayo anawajalia siku baada ya siku kama familia. Wanamshukuru Mungu kwa zawadi ya kazi na huduma mbalimbali ambazo wanafanya. Wanamshukuru Mungu of course kwa zawadi ya watoto ambao Mwenyezi Mungu amewajalia. Lakini kwa namna ya kipekee familia hii ya Samuel inamshukuru Mungu kwa kijana yao ElWIN, na hasa kwa ajili ya hatua ambayo ameipiga katika maisha yake. Huwa tunaambiwa kwamba tunapaswa kuwa watu wa shukurani, kwa sababu sisi Wakristo tunakuwa wepesi sana wa kuweza kumhusisha Mungu yale mahitaji na malengo tuliyo nayo. Mara nyingi tunakuwa wepesi sana wa kuweza kumhusisha Mungu shida zetu, matatizo yetu. Mara nyingi tunakuwa wepesi sana kumhusisha Mungu malengo tuliyo nayo. Lakini unakuta kwamba vile tunavyoendelea kumhusisha Mungu malengo yetu, matatizo yetu, mahitaji yetu, shida zetu, sivyo tunavyohusisha shukrani zetu. Wanadamu ni wepesi sana katika kupeana nia. Sisi kazi yetu huwa ni kupeana nia. Unapoangalia sala zetu zile tunazosali huwa zimejawa sana na nia, mahitaji. Tunamwomba Mungu, Mungu tunaomba uweze kufanya jambo hili, Mungu tunaomba uweze kututimizia hiki, Mungu tunaomba hiki, lakini rarely sana tunakumbuka kumwambia Mungu asante. Hata mara nyingi tunapokutana na wengi wenu huwa mnatuomba tuweze kuwakumbuka katika sala zetu. Na mara nyingi zile sala ambazo unatuomba tuweze kuombea huwa ni mahitaji. Mara nyingi huwa unatuomba tuweze kuwaombea ili mambo fulani yaweze kutendeka katika maisha yenu. Na kwa kweli huwa tunawaombea. Lakini ni wachache sana ambao huwa wanakumbuka kurudi na kusema kwamba Padri, nilikuomba hili, nilikuomba unikumbuke katika sala, sasa nimerudi kushukuru. Ni wachache sana. Ulize mwenzako, unashukuru wewe? Wengine watu wachache sana hukumbuka kutoa shukurani. Hata mara nyingi huwa ni wachache sana ambao watu tunafahamu ama tunajua kwamba wamejibiwa sala zao.
Ni wepesi, ni wachache sana ambao wanarudi kusema asante. Na ndio maana leo familia hii ya Samueli inatufundisha jambo la msingi sana, kuwa watu wa shukurani. Of course Biblia inatuambia kwamba tunakosa kumshukuru Mungu kwa kila jambo, na wajibu wetu ni kumwambia Mungu asante kwa kila jambo tunalopitia katika maisha yetu, na yawe ni mazuri, yawe ni mabaya, but our responsibility ni kusema asante kwa kila jambo tunalolipitia katika maisha yetu, kwa sababu Mungu ana sababu ya kila kitu anachotufanyia katika maisha yetu, na anatenda kuendana na uwezo wake, anatenda kuendana na malengo yake, na kwamba yale yote ambayo anatutendea kivyovyote vile yanakuwa mazuri. Na ndio maana tunapokusanyika hapa lazima tujikumbushe nyakati ambazo tulikosa kumshukuru Mungu, na tuweze kumwambia Mungu kwamba kuanzia leo tunataka kuwa watu wa shukurani. Na tunapounganika na familia hii katika kumshukuru Mungu wale wote ambao amewatendea, tunataka kumweka kijana yetu mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Tunajua kwamba ile hatua ambayo ameipitia katika maisha ni hatua ya muhimu sana, na ni hatua ambayo hata Kristo mwenyewe aliweza kuipitia. Na tunajua kwamba ni ishara ya kuonyesha kwamba sasa yeye ameanza kuvuka ngazi nyingine, ishara ya kwamba ametoka level fulani na sasa amepanda katika level nyingine. Na ni wengi ambao wanatamani kufikia hizo levels lakini hawafikii. Na ndio maana Samueli pamoja na Purity wanataka kumweka kijana yao mikononi mwa Mwenyezi Mungu, kama vile Yusufu na Mariamu walivyomweka Kristo mbele ya Mwenyezi Mungu, wakamweka wakfu, licha ya kuwa Kristo alikuwa ni mwana wa Mungu na licha ya kuwa alizaliwa wakijua kwamba ni mwana wa Mungu, lakini waliona ni vizuri waweze kumdedicate, waweze kumweka mbele ya Mwenyezi Mungu ili aweze kukua na mambo mawili, hekima na maarifa. Hekima na nini? Maarifa. Sijui hekima na maarifa kwa Kizungu ni nini? Hekima ni wisdom, maarifa wisdom and knowledge. Kumbe nyinyi ni wasomi. Kofi moja kwenu. Wisdom and knowledge. Kwamba Yusufu na Mariamu waliweka mtoto wao wakfu na wakamdedicate na wakasema kwamba tunataka kumweka huyu mtoto mbele ya Mwenyezi Mungu, licha ya kuwa yeye tayari ni mwana wa Mungu na licha ya kuwa ana umungu ndani yake, wakasema kwamba lazima tuweze kumweka wakfu, tuweze kumtolea rasmi Mwenyezi Mungu ili aweze kukua katika hali ya hekima na maarifa. Na ndio hayo ambayo ndugu zetu hawa wameamua kufanya, kwamba wanataka kijana yao aweze kukua katika hali ya hekima. Hekima ile hali ya kumjua na kumpenda Mungu. Hekima ile hali ya kutamani kumpendeza na kumfurahisha Mungu. Hekima ni ile hali ya kutaka kutenda yaliyo mema, kutenda yaliyo bora na kuachana na yale ambayo hayaendani na Ukristo na yale ambayo hayaendani na imani. Na hiyo ndio sala ambayo imetuleta hapa. Sisi sote kama marafiki wa familia hii tumekuja hapa kwa sababu sisi ni marafiki wa karibu, na uwepo wetu hapa ni ishara kwamba familia hii inatutambua. Unapouliza Purity na Samuel, wako na marafiki wengi, lakini wameidentify nyinyi ili muweze kufika katika sherehe hii kuunganika na wao, kumaanisha kwamba nyinyi ni watu special kwa hawa watu. Kweli ama si kweli? Mwambie mwenzako wewe ni special wa Samuel na Purity, kwa sababu walikuwa na uhuru wa kuweka tangazo hili pale kanisani Jumapili iliyopita, na sikuliona kwa matangazo kwamba leo kuna sherehe ya kijana yao ElWIN. Hawakutangaza.
Na kwamba waliambia watu specific ni nyinyi ambao mko hapa siku ya leo. So uwepo wenu hapa ni ishara kwamba you are supposed to play a big role katika malezi ya huyu kijana. Uwepo wenu hapa ni kwamba you have a big role katika hii familia, na kwamba you have a special place katika familia hii. Na ndio maana sote tunapaswa kuunganika pamoja kumwombea kijana yetu ili Mungu akaweze kuwa na nafasi katika maisha yake, kwamba akaweze kukuwa na ule ujasiri wa kumpenda Mungu, na kwamba lolote ambalo atalifanya liwe limetawaliwa na limeongozwa na Mwenyezi Mungu, kwamba lolote ambalo ataweza kulifanya likaweze kupokea baraka na neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Kristo alipotolewa rasmi mbele ya Mwenyezi Mungu, wakati Yusufu na Maria walipomtoa Yesu hekaluni na wakasema kwamba sasa tunamdedicate mtoto wetu Yesu, alipokea maarifa mengine tofauti kabisa na wale watoto wa wakati ule. Alipokea ujasiri mwingine tofauti kabisa na wale watoto ambao walikuwa wamezaliwa naye, kwamba the boy became very unique kuliko wale watoto wengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa amewekwa wakfu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yusufu na Maria walimdedicate kwa Mungu, walimwachilia kwa Mungu. Na ndio maana akiwa na umri wa miaka 12 Yesu anasimama mbele ya sinagogi. Na anaposimama mbele ya sinagogi, tunaona ule ujasiri ambao anaongea nao. Tunaona ile miujiza ambayo anatenda. Tunaona ile miujiza ambayo inafanyika kwa nguvu zake. Tunaona ule uwezo ambao ako nao, mpaka watu wanaulizana, kwani huyu ni nani? Kwani huyu amepata wapi maarifa haya? Kwani huyu si ni yule mtoto wa seremala? Kwani huyu si mama yake ni Mariamu tunamjua, amezaliwa hapa Nazareth? Kwani huyu si hata ndugu zake tunawajua? Najua Wayahudi hawakuwa na the word cousin, hawakuwa na the word sister-in-law, hawakuwa na the word brother-in-law. Sasa anybody ambaye alikuwa ni relative alikuwa ni ndugu na dada. Na ndio maana hawa Wayahudi wanashangazwa na ule ujasiri ambao Kristo ako nao. Wanashangazwa na zile nguvu ambazo zinamtoka. Ni kwa sababu Yusufu na Mariamu walishamdedicate kwa Mungu. Na ndizo hizo nguvu tunazotaka kijana wetu aweze kuwa nazo. Ndizo hizo nguvu ambazo tunataka kijana wetu akaweze kukua nazo, ili watu wanapomuona waweze kuuliza, kwani huyu kijana ametoka wapi? Kwani huyu kijana wazazi wake ni kina nani? Kwani huyu kijana amezaliwa wapi? Kwa sababu maisha yake, tabia yake, mienendo yake iko very unique, haendani na wale vijana wengine. Ndio maana tuko hapa siku ya leo kuweza kusema hizo neema ziweze kuandamana na kijana wetu. Tunataka hizo neema aweze kukua nazo. Tunataka aweze kukua na hekima na ujasiri, knowledge, the wisdom, kwamba anapokuwa Kristo akaweze kuwa ndani yake na akaweze kuwa Kristo mwingine, na kwamba watu watakapomuona wakaweze kuona the uniqueness ya maisha yake na mienendo yake. Na ndio changamoto hata sisi pia tunapewa. Kuna watu ambao celebration wanakuwa nazo lakini huwa hatuzijui kama zimefanyika. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Uliza mwenzako, ushakuwa na celebrations wewe? Na watu wanasherehekea tu kule mtaani. Unasikia tu kulikuwa na sherehe na hakukuwa na misa. Unasikia tu kulikuwa na sherehe na jumuiya haikualikwa. Unasikia tu kulikuwa na sherehe ya watu wachache. Sasa leo tunapokusanyika hapa tunakumbushwa jambo moja kwamba let's always learn to dedicate our kids and our children to God. Tujifunzeni kuwaweka watoto wetu mbele za Mwenyezi Mungu. Tujifunzeni kuweza kuwaombea watoto wetu ili wakaweze kukua na ule ujasiri Wakaweze kukua na nguvu na wakaweze kubaki imara. Hivyo basi lengo letu leo ni kuendelea kusali hiyo sala ili Mungu atujalie baraka zake na neema zake, na saa zaidi kijana wetu akaweze kuwa mfano bora na akaweze kuwa msingi mzuri kwa wenzio. Na ndio maana Yeremia katika somo letu la kwanza anawaalika Waisraeli kucelebrate, anawaalika Waisraeli kushangilia baada ya kuwaomba waweze kujikubali mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu aweze kuwaunda kama vile mfinyanzi anavyounda vitu vyake akitumia udongo. Sasa leo anawaambia now you have to celebrate, kwa sababu zile shida ambazo mmekuwa mkipitia na zile changamoto ambazo mmekuwa nazo sasa zinafika mwisho, kwamba amekuwa katika hali ya mateso, kwamba amekuwa katika hali ya matatizo, kwamba amekuwa katika hali ya utumwa kwa kipindi kirefu. Sasa Yeremia anawaalika kuanza kujitayarisha kushangilia, kwa sababu Mungu anataka kutenda wema katika maisha yao. Na ndio wito ambao tunaambiwa kwamba tutakapojiweka chini na uongozi wa Mwenyezi Mungu, tutakapojiachilia kwa Mungu aweze kututengeneza kuendana na mapenzi yake, basi tutakuwa na mwaliko wa kuweza kuendelea kufurahia na kuendelea kushangilia. Wito wetu leo basi tuwe watu wa shukurani kwa kila jambo, tusiwe watu wa kutoona yale mazuri ambayo Mungu ametutendea, kwa sababu sisi wanadamu mara nyingi we don't want to appreciate kile kidogo ambacho Mungu ametutendea. Wengi wetu nataka vitu kwa wingi, wengi wetu nataka vitu kwa ukubwa. Unaposhuhudia vitu vikubwa katika maisha yako, ndio wakati ambapo natamani kumwambia Mungu asante. Sio lazima tungojee kumwona Mungu katika hali ya ukuu ama katika hali ya ukubwa, lakini kwa yale madogo madogo ambayo anatutendea, kwa yale mazuri ambayo anatukirimia siku baada ya siku, tuwe wepesi wa kuweza kumwambia asante, na tusiwe watu wa kupeana nia tu na mahitaji siku baada ya siku, bali pia tumwambie Mungu kwamba tunataka kutoa shukrani zetu kwa yale ambayo anatutendea. Basi tumwombe Mungu atuimarishe, tumwombe Mungu atubariki, tumwombe Mungu atujalie neema zake katika maisha yetu, na hasa atudumishe katika imani na tujalie hekima ya kuweza kufahamu umuhimu wa kuweza kumwambia asante kwa kila jambo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele. Amina.
So kwa ukimya basi tuweze kuwasilisha nia zetu, tuwasilishe nia za kibinafsi, tuwasilishe nia za familia zetu, tuwasilishe nia za kazi mbalimbali tunazofanya, tuwasilishe pia nia za biashara zetu mbalimbali tulizo nazo, tuwasilishe nia za watoto wetu mahali popote waliko, na hasa wakati ambapo wako likizo. Mungu aweze kuwalinda na hatari zote za roho na za mwili, aweze kuwaimarisha, na saa zaidi tuendelee kuunganisha nia zetu na shukrani zetu na familia ya Samuel na Purity wanapoendelea kumshukuru Mungu kwa yale yote ambayo amewatendea, na hasa kwa ajili ya mtoto wao ElWIN. Mungu aendelee kumjalia hekima na maarifa, akaweze kukua kama Kristo na akaweze kuwa mfano bora kwa watoto wengine, na Mungu pia aendelee kutimiza nia zake na malengo aliyo nayo kwa sasa na pia katika siku za baadaye. E Bwana, tunakuomba,
Tunakuomba utusikie.
Tunakimbilia ulinzi wako,
Mzazi mtakatifu wa Mungu,
usinyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu mwenye Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
baraka. Amina.
Yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, tunakusihi uvitakase vipaji hivi, uipokee na kafara hii ya kiroho, na utufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Na Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe huna haja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukurani, maana nyimbo zetu za sifa hazikuzidishi kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. Wote tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristu. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitoa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilisha katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Martin Kivuva, askofu mkuu mwandamizi wake Dominic Kimengich na waklero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, we Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu.
Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyeambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani.
Amani ya Bwana ikae nasi. Haya, haya. Amani ya Bwana ikae nasi. Haya, haya. Mwana-Kondoo wa Mungu uondoaye dhambi
za ulimwengu, e Bwana, utuhurumie. Za ulimwengu, e Bwana, utuhurumie.
Mwana-Kondoo wa Mungu uondoaye dhambi
za ulimwengu, e Bwana, utujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Damu ya Kristo. Damu ya Kristo.
Nakukaribisha Yesu wangu, Palipo na chuki nilete mapendo, palipo na makosa nilete msamaha, palipo na shaka nilete imani, pasipo na matumaini kuliko kufarijiwa, kuliko kupendwa. Kwa kuwa ni katika kutoa ndipo tunapokea, ni katika kusamehe ndipo tunasamehewa, ni katika kifo ndipo tunazaliwa katika uzima wa milele. Amen.
All the time.
God is good and that is nature. Wow.
Nashukuru fursa hii kwanza kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo ametujalia siku ya leo. La pili ni kumshukuru Paroko kwa kuhudhuria hii misa na kutuongoza. Tunashukuru Father kwa upendo wako mwingi na ya familia ya Samuel na Purity. Kuwashukuru nyinyi nyote kwa kuja katika sherehe hii. Kwa niaba ya familia ningetaka kuchukua fursa hii kuwashukuru wanakwaya, wameimba vizuri. Tuwapigie kofi moja. Asanteni sana. Ya Mtakatifu Raphael. Wako ama hawako? Wako. Tuwapigie kofi moja kwa sababu Samuel na Purity wametoka katika jumuiya ya Mtakatifu Raphael. Samuel na Purity wamebarikiwa na wageni, wamebarikiwa pia na familia. Kwa hivyo ningetaka kwa namna ya kipekee kurecognize the Wasafiri community ambao huwa wanafanya kazi na Samuel. Pengine pale wako wasimame tu, wapigie makofi. They have showed great love for the family of Purity and Samuel. Pia tuna wazazi ambao wametoka safari ndefu, wamekuja pia kuona mjukuu. Wazazi kutoka Nyeri, wale wazazi wako kutoka Nyeri, tafadhali simameni. Tuwapigie makofi, tunashukuru sana kwa upendo wenu. Asanteni. Samuel na Purity ni walimu. Hata mimi najivunia kuwa mwalimu. Tupige kofi kwa mwalimu. Kwa sababu sisi sote tumekuwa vile tuko kwa sababu ya walimu. Bila mwalimu huwezi kuwa vile ulivyo. Kwa hivyo wana marafiki zao ambao ni walimu. Kwa hivyo na wengi wao tumewaona wameshiriki katika hii misa kwa kujitolea. Kwa hivyo walimu kutoka St. Irene, mahali popote mlipo, simameni, tuwapigie makofi. Asanteni sana, wonderful dancers, eh? Wonderful dancers, keep it up. Asanteni sana. Na katika hicho kitengo pia tunajua kuna masisters ambao wameaccompany them. Pale masista mko, tafadhali simameni. Tunawashukuru kwa kutembea na upendo wenu kwa familia ya Samuel na Purity. Thank you so much. Kuna walimu kutoka across kule Mtongwe. Pale Samuel alikuwa anafanya kazi, kuna walimu wa Moi Forces. Kama wako tafadhali wasimame. Asanteni, tuwapigie makofi. Asante sana. Pia tunajua hawa Samuel na Purity na watoto wao wana marafiki. Na sisi sote tumekuja hapa kwa sababu ni marafiki, lakini kuna baadhi ambao wamekuwa karibu sana, ni wanafamilia.
Kwa hivyo kuna marafiki wa nyumbani na najua wako wengi. Kwa hivyo wewe kama ni rafiki ya Samuel na Purity, tupige makofi. Tena, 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 tena. Haya, asanteni sana, Mungu awabariki na tunawashukuru nyote kwa kuonyesha nafasi na kuweka nafasi ili tusherehekee na hawa watu. Tunampiga kinanda hapa. Hawezi wakasahaulika. Tunawashukuru kwa sababu hii sherehe haiwezi kuwa ya kufana kama hawako. Tuwapige kofi moja. Asanteni sana. Kuna mpiga picha hapa. Naona hataki kuondoka pale niko, anaweka kamera mahali pake. Tumpigie kofi moja. Asanteni sana. Kwa hivyo kwa sasa nitakomea hapo. Tunajua tuna shughuli nyingine, kwa hivyo tukitoka hapa tunajipatia some 10-15 minutes to reorganize ourselves, alafu tuanze sherehe ile nyingine. Kwa hivyo nitaomba tafadhali tusiondoke. Hapo ni mwanzo. Tunashukuru Mungu kwanza. Kwa kila jambo Mungu mbele. Kwa kila jambo Mungu mbele. Alafu sasa twende hatua hiyo nyingine. Kwa hivyo mimi langu ni nashukuru na napatia MC awaelekeze kwa hiyo hatua.
Mwalimu, tupige makofi mwalimu. Unaona mwalimu lazima aandike vile anafundisha wanafunzi nao wanaenda step by step. Step, si ndio? Na hapa wengi ni walimu, si ndio? Na sasa nimeona vile mnafundisha. Na kare ameshukuru kila mtu. Ni mimi tu hajashukuru. Lakini nimezoea. Ni ngumu sana. Si kila mtu mpaka wale wamecheka kabisa wameshukuriwa. Lakini MC mimi ndio nimeshukuru, hata sipendi kushukuriwa. Haya, kila mtu ndio mkono makofi moja. Hiyo ni yangu. Nyingine tena. Ya mwisho. Hiyo ni yangu. Sawa eh? Haya, tukitoka hapa, hapa ni mahali pa tumemaliza ni misa. Kuna mambo ya ibada, si ndio? Sasa haya mengine tutayafanya upande wa reception. Kwa hivyo nawaomba, kwa safina walikuwa wanaingia wawili eh? Hapa tunaenda wa sita wa sita. Sawa eh? Kila meza watu sita. Na tafadhali msiende watu ambao mmejuana. Eh? Nenda na mtu ambaye humjui, ndio please kutoka hapa phone ndugu yako ipate namba. Amen. Ndio ukisema ile sherehe ienda na ulifuatana mtu fulani fulani. Sio unaenda kila siku wale marafiki zako ndio unatembea na wao, wale marafiki zako ndio unatembea na wao. Ah ah. Nobody. Kaa na mtu tofauti. Usikae na mwanakwaya. Hivi, si ndio? Huwezi jua baraka ya Mungu inakujia vipi. Unaweza pata biashara hapo kama ni single, unaweza pata mtu kama ni wewe, hapo ni mengi. Kwa hivyo tukae watatu watatu, wa sita wa sita, alafu tutaendelea baada hapo. Sawa eh? Si tuko sawa? Chakula ni kingi.
Ati nini? Pigia simu. Akija. Ati fanya nini? Lucas jamani. Lucas jamani. Nije twende kwa barua. Nipe nyingine kibarua DJ. Nipe kibarua mwisho. Nipe kibarua. Alafu kibarua sio? Upige kibarua pole pole. Sasa kama mtu yuko na pesa.
Hapo mmeshindwa kujua. Hii ya rudia kidogo ni masaa. Hapo kidogo tu. Nyondo ici ithambio na ihakwo maguta. Unajua ni vizuri tukijua kile kinaimba, sio? Eh? Nyondo unashika. Hapo kidogo. Hapo kidogo. Nyondo ici ithambio na ihakwo maguta. Yaani unashika na unapaka mafuta. Na ihakwo maguta. Kama hupaki utapakwa. Nyondo tũgakene. Aye. Kuna wakamba hapa.
Ĩtũmĩte njũkĩ nĩkũndũkaga ĩ aĩhũ aĩhũ. Maitũ njugĩra ĩ aĩhũ aĩhũ.
Ĩkinya ina hinya, ĩkinya ina hinya mwarerirwo iria na nyama ĩkinya na hinya namũtarĩ ngemi, namũtarĩ ngemi ngemi cianyu amũkĩre nyama namũtarĩ ngemi ĩkinya ina hinya, ĩkinya ina hinya mwarerirwo iria na nyama ĩkinya na hinya ethire igwe ngemi ithano cia ngemi na ithano ethire igwe ngemi, ethire igwe ngemi ngemi rĩkũ kira na ngemi gathai rwa mbere, gathai rwa kerĩ, gathai rwa gatatũ, ĩna rwa kana, ongerera ngotoko ya gatano na inya ĩgũkũ kwa ĩkũrara ĩkagĩrwo na ĩgũkũ mũthami ĩgũkũ kwa mwarĩ witũ ĩkũrara na ndiume ĩkagĩrwo na marũa ĩgũkũ kwa mwarĩ witũ ĩkũrara na ndiume ĩkagĩrwo na marũa ĩgũkũ kwa mwarĩ witũ ĩkũrara na ndiume ĩkagĩrwo na marũa ĩnyũmba ya mwarĩ witũ ĩgitĩrwo na ithanjĩ ĩna icuthĩ cia ng'ombe ĩnyũmba ya mwarĩ witũ ĩgitĩtwo na ithanjĩ ĩna icuthĩ cia ng'ombe ĩnyũmba ya mwarĩ witũ ĩgitĩtwo na ithanjĩ ĩna icuthĩ cia ng'ombe ĩnyũmba ya mwarĩ witũ ĩgitĩtwo na ithanjĩ ĩna icuthĩ cia ng'ombe ĩnyũmba ya mwarĩ witũ ĩgitĩtwo na ithanjĩ ĩna icuthĩ cia ng'ombe nyũmba ya mwarĩ witũ ĩgitĩtwo na ithanjĩ ĩna icuthĩ cia ng'ombe.
Thai rĩa gatatũ.
Thai.
Atumia thayũ. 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 Nĩtũkire na ũrĩa mũkiugaga atĩ ngari ĩtarĩ namba nĩ ya mũici, na nĩ yagĩũka ciĩ njerũ kuma Japani, kuma US, itarĩ na koguo ndamba tũragia ũhoro ũrĩkũ? Haha marĩtwa njĩtagwo Wachira wa Kanyugo, na Wachira wa Kanyugo harĩ mũthuri waria harĩa. Mũthuri, na rũgama, rũgama. Hebu tusikizane tumalize hii sherehe ndio tuashirie kwamba watu wametoka mbali. Ngũmwĩraga njĩtagwo Wachira wa Kanyugo, na Wachira wa Kanyugo nĩ mũnjirũ wa mbarĩ ya Rugo, mũthuri wa rika rĩa Maina. Nĩ ndongoragia magongona metagwo Ithemba, na ũmũthĩ tũkire Ithemba, na nyambe hoe mũhera tondũ mweri wa mũgwanja tũtirutaga magongona na nĩ kũrĩ itũmi ciayo, no tondũ mũthuri ũyũ twoire tũkire gũkũ nĩ ũndũ wa mwanake wake nĩ arathiĩ thabarĩ, twagĩkiuga tũke tũrute bunda kĩ Bunda rũĩ nĩguo tũtingĩeterera bunda ĩnyue maĩ kinya mweri wa kana wa kanana. Na rĩmwe tugaga ona riũa nĩretagĩra
Thamaki.
Mũthamaki thengio. Nĩ tũkire igongona na twatongorio na mitha, nĩ tugaga tũrĩ Akristiano Agĩkũyũ, na nĩkĩo igua ndeĩta Wachira, no ndokire ngĩbatithio ngĩtwo Cyrus. Koguo Agĩkũyũ na kanitha nĩ kĩndũ kĩu na tũtirũaga na kanitha.
kĩmwe,
Na nĩkĩo twambaga kũhe priority kanitha, tũkaruta mitha ĩyo, akarathimwo, tũgacoka tũgeka kĩndũ gĩtagwo igongona rĩa ithemba. Ithemba nĩ igongona rĩkagĩrwo mwanake arua, na igongona rĩu he gĩtũmi kĩa rĩrĩa rĩkagwo. Nĩma mwanake witũ araruia arĩ wiki, o ũguo twaigua nĩ ũndũ wa maũndũ kũhĩtana na nĩ marathiĩ thabarĩ. Anake maruaga marĩ hamwe, magathiĩ kũndũ gwĩtagwo itĩri, mathiĩ kũu magatukana a mĩhĩrĩga yo kuo thakame kũrĩa mathiaga gũitĩra arĩa ndauga thakame waigua ndĩramina, makĩrengwo makiuma harĩ ihĩĩ moke kĩ magĩũka irui. Rĩu kĩrĩa nĩ ũrĩa ti mwanake nĩ mũruu no ti mwana ũyũ nĩ mũraigua gĩkũyũ ona mwakire mwarigwo kaĩ ndagĩcokia rũa rũu ararutirwo aheo iheo nĩ aciari ake nĩ rĩa gwĩtwo mwana mwanake nĩkĩo mwanake no thaa ici nĩ kĩrui tondũ nĩ kĩraumire kĩganda.
Ke
Rĩu mbathi kwa nĩ matukanaga thakame cia mĩhĩrĩga mĩingĩ, nĩ mũkĩũĩ tũkoragwo na mĩhĩrĩga 9 mũihũru, mĩhĩrĩga 9 mũihũru nĩ kuga mĩhĩrĩga 10. Rĩu nĩ ũndũ wa thakame ĩyo kũrĩ andũ mathire matahoete irua, na ngwĩciria Njagi mwanake ũyũ nĩ ahoete irua kũrĩ mamae. Mamae arĩ gũkũ? Ndarĩ gũkũ? Gwĩ kanyamũ ũrũmĩte? Ũraheirwo na kanua ũguo? Aria marĩrĩ.
Kanyamũ.
Wĩna kanyamũ ũrũmĩte? Nĩ ũguo na mũkanya? Aca, nĩ wakira arĩ ndũhetwo kanyamũ. Aria marĩrĩ, nĩ wetwo kanyamũ?
Aca.
Basi. Ũka. Reke twaragie marĩrĩ, nĩguo? Hena gĩtũmi gĩa kũhoya iru.
Irua.
Mwanake ũyũ no athiĩ.
Kama hilo jambo alilofanya, lazima angeomba ruhusa kwa mjombake. Ndio maana mjomba ameulizwa, je, aliombwa ruhusa? Si ndio? Ndio mjombake amekuja kusema hakupewa kitu. Aliombwa ya mdomo na hiyo sio ruhusa.
Na nĩkĩo ndĩrenda aheo thaa ici tũtarĩ tũrakinya iki.
Hakuna baraka za bure, si ndio?
Sawa.
Apewe kitu, si ndio?
Mwanake ũyũ rĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩ na ũma wake biũ biũ biũ, atĩ mwanake ũyũ nĩ wao, no mũthuri ũrĩkũ? No mamae, nĩguo? Nĩguo? Na thakame ĩrĩa ĩrĩ mwanake-inĩ ũyũ 98% yumĩte ha? Yumĩte harĩ mamae. Rĩu mamae tene ahoyagwo na mbũri 5, no ũrĩa akuta mbũri 5 kũ nĩ kũrĩ?
Gũtirĩ.
Kana gategwa, gategwa kanene weka kuma ngiri 70. Ũyũ nĩ hĩndĩ ararĩkirie thukuru akũruta mbũri kũ?
Gũtirĩ.
Rĩu harĩ kĩndũ nĩngũkĩria na ithe baadaye akũnengera, abatiĩ kũmũnengera nĩgetha amũhoe rũtha athiĩ agaite thakame yao yaya kwa rũa ithe nake amwĩtĩke. No ũndũ mũtikoretwo ũrĩ tondũ angĩagire kũhoya ta rĩu korwo nĩ gwathiĩ ũguo, no mũigue mwanake ũyũ nĩacoka thibitarĩ agĩte kũhona, atikorwo nĩ itherũ rĩkorwo rĩho. Kwanja ĩkorwo ndaramenya kana nĩaramenya ndanerwo ũguo na ndanaheo kĩndũ, ũyũ no age kũhona. Tugaga kũimba gũtarathira. Ũtaigua FM nĩagũthiĩ gũtarĩrio baadaye. Sasa nataka upatie anko, mwambie na kuomba, utarudia vile nakwambia, shikisha hiyo kitu.
haya,
Sema nakuomba anko. Takufukuza wewe, takurushia kule. Mwanaume ni sauti, sawa?
Mwanaume ni
Sawa. Nakuomba anko.
Nakuomba anko.
Nakuomba ruhusa.
Nakuomba ruhusa.
Unikubalie.
Unikubalie.
Niende nikatahiri.
Niende nikatahiri.
Anko.
Anko.
Utakubali?
Utakubali.
Nimeyakubali yote.
Nilikubali.
Nimekubali.
Nilikubali.
Nilikubali.
Nilikubali. Kana tucoke mukwenda thutha tondu maundu mabatiĩ gwĩka kĩ? Nilikubali.
Nilikubali.
Mwambie maneno mazuri yote unaweza mwambia.
Ndakũgaithĩria kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ũtuĩke wa kũgacĩra na ũthereme na ũhone na ũthome wega, wakinya kũhikania ũrathimwo na mũtumia mwega, ciana njega.
Thank you. Makinya.
Hai.
Ngemi atumia. Ya kerĩ. Ya gatatũ. Ya kana. Ya gatano. Thengiũ, thengiũ. Ngemi cia kana ga kahĩĩ nĩ ngemi ithano na cia kana ga kairĩtu cigana? Nĩ inya. Thengiũ. Na ciothe nĩ irĩ gĩtũmi gĩacio. Nĩ muona mwanake ũcio agĩũka harĩa, kĩrui kĩu gĩgũka harĩa gĩgũtongoretio nĩ kahĩĩ na kairĩtu. No tũtigetaga kahĩĩ, tũgetaga kahĩĩ, tũgetaga gatoka, nako kairĩtu tũgeta kĩ? Karĩki. Tondũ tũtirĩ na thĩna wothe twĩnaguo thĩ ĩno, nĩkĩo tũrehaga mwanake akiuma kũrua akaingĩrio nyũmba, na aingĩragio nyũmba ya kwa gukawe, nĩgetha kuma kwa guka yoke amũkĩrwo nĩ ithe amũthembere. Arũme matiheanaga iheo, nĩ gũthemba mathembaga. Twĩ hamwe? Nao atumia nĩo maheanaga ihe, na ngwĩciria nĩ muona moka na ciondo. No arũme aya magũkũ kũrĩ kĩndũ magũkuĩte? Kũrĩ kĩndũ magũkuĩte?
No nginya.
Aca. No indo ciao ciĩ mĩhuko, tondũ mwanake arua aheagwo ng'ombe na mbũri rũru na mũgũnda. No rĩu mwanake ũyũ tũtienda athiĩ thukuru, maũndũ nĩ mathiaga magĩcenjagia o ũrĩa tũrathiĩ. Rĩu mwanake ũyũ arenda tũthiĩ athiĩ cukuru, koguo tũkũmũhe maũndũ mega, tũmũhe mbeca akũhota kũgũra karamu, mabuku, nguo, maũndũ ta mau. No korwo nĩ tene maheagwo ng'ombe. Na rĩu andũ anjĩrĩrie igongona, tondũ ndĩrona andũ kenda kũigua magũthikĩrĩrie haha gatagatĩ ũkorwo wĩkĩte atĩa, andũ makorwo marĩte. Rĩu nĩ ngwenda nyina wa mwanake ũthiĩ harĩa ũtahĩre mwanake waku irio ũmwĩkĩrĩre, nake ithe wa mwanake ũmwĩkĩrĩre tũnyama. Mũndũ mũrũme aheanaga nyama nĩguo mũmũnengere arĩe. No kĩrĩa twanjĩrĩirie hau rĩ, nĩ ndingĩhoya ndikana MC irio nĩ ikũhoerwo, no nyende ciambe ihoerwo tũkĩanjĩrĩria ũhoro ũcio wa irio, nĩgetha mwanake rĩrĩa anjĩrĩria kũrĩa andũ aya angĩ marĩe. Kuma hau twanjĩrĩrie igongona ritũ tũrĩtwarithie riũa rĩtanacoka ngo. Nĩguo he mũtumia ũmwe atongorie mahoya macio, please.
Sister.
Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Mwenyezi, tunakuja mbele yako jioni ya leo. Tunakushukuru kwa zawadi ya uhai, tunakushukuru kwa kutulinda toka asubuhi hadi wakati huu. Tunakushukuru kwa nafasi njema ambayo umeweza kutujalia. Tunashukuru kwa zawadi ya kijana wetu ambaye ameweza kupiga hatua katika maisha. Tunaomba Mungu Mwenyezi uendelee kumbariki na kumlinda katika maisha yake, uendelee kumuongoza ili aendelee kukua akikucha na akikupenda siku zote za maisha. Umefika wakati mwingine ambao tumependa kukipokea chakula ambacho kimeandaliwa kwa ukarimu na upendo mkuu. Tunaomba ukibariki ili kila mmoja anapokula aendelee kupata nguvu ya kuendelea kutumikia vyema. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mpaka mtoto akule ashibe ndio sisi tukule. Pige makofi basi, tupige makofi. Leo si mnamwona mwalimu amekaa tofauti, eh? Eh? Mama leo amekaa tofauti. Haya, baba pia. Mutiri pia angaliwe, Mutiri angaliwe.
Uji wa kunywe, alafu sasa tupatie ruhusa tukule. Hiyo ni uji spesheli kwa sikukuu ya leo. Imeundwa kwa sababu ya sikukuu ya leo, imepikwa kwa sababu ya sikukuu ya leo. Haya. Mtoto mpaka makofi kwake, makofi, makofi, makofi. Na huyo mwenzake. Unajua huyo mwenzake ni nani? Eh? Mutiri. Mutiri ni nani? Eh? Ni nani? Akimwangalia. Si ndio eh? Kule alienda yeye ndio amekuwa akimwangalia. Kwa hivyo atakuwa na yeye. Kwa hivyo huyo ndio ana siri zake, anamjua vizuri. Ndio amekuwa akifanya mambo yake, na si ndio? Kwa hivyo atakuwa naye kabisa. Sasa kanisani ukipata sakramenti utakuwa msaidizi. Huyo ndio msaidizi wake sasa. Unajua mnaweza muangalia mkafikiri wametoka pamoja kitu moja, hapana. Mungu amemaliza hiyo. Kwa hivyo anakunywa uji. Wamekaa wiki mbili pamoja hao, unaona hivyo. Kwa hivyo leo ndio wametoka nje mpaka wamalize ndio watupatie nafasi sisi tuanze kula. Sasa si mwambie afanye haraka haraka bwana, si ndio? Na umejua ni
Ye Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Ye Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Ye Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Ye Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Litukuzwe, litukuzwe, jina lako litukuzwe. Oh, litukuzwe, litukuzwe, jina lako litukuzwe.
Utakalo lifanyike duniani kama uko mbinguni, ufalme wako ushuke, utawale maishani mwetu, tupe leo riziki zetu, tusamehe makosa yetu, uturehemu Baba, utusamehe kama nasi tunavyowasamehe wale waliotukosea Baba. No.
Yoka mokonzi ofandi na lola yamba loyembo tomemeli yo.
Utukuzwe.
Yozali Nzambe malamu, yozali Nzambe kitoko,